Welcome in Swahili is karibu. Now we continue with practice of Swahili sentences. Mimi ninaitwa John. Mimi ninaitwa John. That means I am called John. Mimi means I. Ni is also used together with I. And then itwa is called. John is the name. So mimi ninaitwa John. Yeye anaitwa Jane. Yeye anaitwa Jane. Yeye is he or she, but because Jane is a girl's name, then it will be she. So she is called Jane. Yeye anaitwa Jane. Yeye anaitwa Moses. Yeye anaitwa